Je, nyama ya nguruwe ni nyama nyekundu au nyeupe? Swali hili limeulizwa sana katika video iliyopita. Sasa ngoja nikueleweshe. Jibu la kisayansi ni moja na halina utata. Nyama ya nguruwe ni nyama nyekundu. Ina muonekano mweupe ikilinganishwa na nyama ya mbuzi, ng'ombe au kondoo, na mkanganyiko huu unatokana na muonekano wa nyama inapopikwa. Mara nyingi nyama ya nguruwe huwa na rangi ya kupauka, hivyo watu huihusisha na kuku. Lakini kisayansi, nyama haipangwi kwa kuangalia rangi yake kwenye sahani, bali kwa muundo wa misuli yake. Kigezo kikuu ni protini inayoitwa myoglobin. Myoglobin huhifadhi oxygen ndani ya misuli na husaidia misuli kufanya kazi kwa muda mrefu. Kadri myoglobin inavyokuwa nyingi, ndivyo nyama inavyohesabiwa kuwa nyekundu. Wanyama kama ng'ombe, kondoo, mbuzi na nguruwe wana kiwango kikubwa cha myoglobin kwenye misuli yao. Ndiyo maana nyama zao huhesabiwa kama nyama nyekundu. Kuku na bata mzinga wana kiwango kidogo cha myoglobin, hivyo huainishwa kama nyama nyeupe. Ni muhimu pia kutofautisha kati ya nyama nyekundu na nyama iliyosindikwa. Nyama nyekundu ni nyama mbichi inayotoka kwa wanyama wanaonyonyesha. Nyama iliyosindikwa ni nyama ambayo imechakatwa, kusokotwa kwa chumvi, kukaushwa au kuongezewa kemikali ili idumu kwa muda mrefu. Bacon, smoky, sausage na ham ni mifano ya nyama iliyosindikwa, mara nyingi hutokana na nguruwe. Kwa hivyo, muhtasari ni huu: nyama ya nguruwe ni nyama nyekundu kibiolojia. Ikiwa mbichi ni nyama nyekundu, ikiwa imesindikwa ni nyama nyekundu iliyosindikwa. Ufahamu huu hutusaidia kula kwa kiasi na kwa afya bora ya muda mrefu.